Kakua ae, kakua baba, kakua baba ae, kakua. Ah! Familia za kitajiri hizo, Sio familia zetu za kimaskini hizi. Family lies zinaitwa. Unajua bwana, familia zetu hizi za Ukerewe hizi lazima kuwe na watu watatu kwenye familia. Namba chafu hizo. Wa kwanza ni muomba msamaha wa familia. Hanaga hela ila kajaliwa busara. Hata kesi iwe kubwa vipi, mkimpigia tu mpigie mjomba Oswadi, akija limeisha. Na waomba msamaha watazunguka kote, ila lazima wapite na hii laini moja. Utasikia, unasikia shemeji, hata vikombe kwenye kabati vinagongana. Mje na swaga mpya. Wewe mtu kalala na mama mkwe. Mtu kala vikombe vya maza ilo, unamtajia vikombe kwenye kabati vya nini? Baada ya lisaa anatoka na mabegi yake mjomba Oswadi, anakwambia sasa nimeongea na shemeji, amenielewa, amenisikiliza, lakini jitahidi umfanyie ka kitu, mpeleke hata Ngorongoro pale nini, anaondoka. Hataki hela yako mjomba Oswadi, kamaliza kazi. Namba mbili, namba chafu ni msimamia ujenzi wa ukoo. Wenzake wote walifaulu, wapo mijini, yeye alifeli mwaka wa 20, yupo nyumbani pale Simanjiro. Hana hela, ila mpe ujenzi asimamie, utampenda. Ni waaminifu, utasikia mifuko ya simenti imebaki na ni 13.5, huku anajikuna hivi ukurutu. Anakwambia nani ile misumari inchi 5 zimebaki 247. Kila kitu kipo hapa kichwani hapa. Kumtuma sio kumwambia nifuatie cement center, na anachukua Phoenix anaondoka. Hana muda wa kufikiria. Wanaitwa kina James hao. Nyumbani ukimsachi lazima umkute na machuma ya mazoezi. Kuna zege lilibaki pale akatia huku na huku. Na uzito waga ulingani, unakuta anapiga chuma hivi. Kina James wanaitwaga. Hana hela ila ngoja akupe ushauri kuhusu ujenzi. Utasikia sasa nasikia shemeji hapo kwenye ukuta lazima tupige white skim wall putty kabla tujaweka rangi, kwa sababu inasaidia fungus ya wapiti pale vizuri, lakini rangi inagandiana na ukuta vizuri na kwa muda mrefu. Lakini pia shemeji, kule juu kwenye paa tuweke magic gypsum board, kwa sababu ile hata moto ikishika nyumba hivi inakaa masaa 6 haijashika moto. Magic Gypsum Board inatoka wapi? Magic Builders International. Sawa shemeji, unasema okay, anasikilizwa kwenye ujenzi. Lakini namba tatu chafu hiyo ni mlevi wa ukoo. Lazima kuwe na mlevi wa ukoo. Huyo familia imejaribu yote, wamenywesha mafuta ya upako hola, miti shamba sio waganga hola, wameenda sio upande wa pili kwa mashehe sio ubani hola, imegoma. Mlevi huyo imeshindikana. Usiombe sasa huyo mlevi mjomba wako huyo akae na wewe afu akusimulie kuhusu marehemu mama yako. Upo sana siku hiyo. Unasikia anko. Lazima afute uso kwanza hiyo. Unasikia anko. Mimi na mamako tumboni. Usipotaja endelee na story. Lazima utaje moja moja. Akitoka mamako nakuja, no, nikitoka mimi anakuja mama. No, nimesahau kidogo ila kuna mtu anatoka hapo afu anakuja mwingine.
Mbona umevua shati?
Ah, AC imezingua hapa hivi.
Eh?
AC imezingua kwa usipovua shati mjoto itakuua.
AC imezingua. Sasa shilingi ngapi?
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea sehemu moja hivi kama unaelekea Rock City Mall.
Ah, nishaelewa.
Ushaelewa?
Nishaelewa. Wewe hata usinielewe, nishaelewa.
Sasa si ngoja kwanza nikuelekeze.
Nishaelewa nakwenda, nishaelewa.
Ila kaka,
Nishaelewa.
sasa nisikilize kwa
Nishaelewa nakupeleka, nishaelewa.
sasa si unisikilize.
Nishaelewa.
Labda tungefungua vioo.
Eh, usije ukafungua hapa vina gundi hivyo, usije ukaviharibu. Unafika lakini huwezi ukafa kwa joto. Na hapa ndo joto limepungua sasa. Huu ndo msimu wa baridi huku. Wewe kuna kipindi huwa kuna joto huku.
Ndugu yangu unaleta hapa kufanya nini?
Eh?
Wewe umenileta hapa.
Wewe umesema kama Rock City Mall hivi, si ndio hapo?
Wewe unanileta Rock City. Mimi nikwambia kwamba unanipeleka njia kama unaelekea Rock City, unakunja kama unapandisha.
Ah, nishaelewa. Kumbe sio nishaelewa, nishapaelewa.
Blaza, hebu nisikilize kwanza. Sikiliza kwanza ba.
Nishaelewa kumbe.
Hebu nisikilize
Nishaelewa kumbe sio Rock City Mall. Ah. Nishaelewa. Hapo.
Wewe sasa hivi una nini?
Kwa nini?
Sehemu gani umeleta?
Usiniambie ni kama nakunja.
Mimi nimekwambia nipeleke sehemu kama Rockstemo, unakunja kama una. Hebu kaa kimya. Unalia muda si mrefu sasa hivi. Ulinielewa hujanielewa?
Basi itakuwa nilielewa vibaya.
Niko na babu mtufu denge. Ni kweli bwana, anakula kutumia mdomo wake. Doto Makeko huyo hapo. Huyo hapo.
Kauchapu.
Kalala mwenyewe anajifanya kazi zoea ndege.
Zipo tulii, unaambiwa hii picha sio ya ngapi, memory haijajaa. Mara apige mlima Kilimanjaro, mara anaeka eka huyu.
Ulisema mwambie kiredio, ulisema anaishi wapi?
Redio unaishi kwa shemeji yako, kwa mwanamke. Una shughuli kichogo kirefu.
Anaelewa na mkewe hapo.
Unaelewa na mkeo redio, content creator.
Straight.
Content creator.
Ni mdomo tu anatumia na anaishi. Sasa uendelea kulinga hivyo hivyo. Hapa
Wewe umesoma mpaka la ngapi?
kalipwa chungu mzima, hela hizi zimejaa kwenye kifuko. Kichogo kile na madini feki ana aya famba. Sawa.
Ndio kukatia kiwanja changu Mwanza, si unajua mimi wazee waliwahi.
Ah, waliwahi Mwanza hiyo. Kila wewe umechelewa hiyo. Wazee waliwahi, yeye kachelewa. Sawa, asante. Wana Mwanza tunakuja.
Mwaga.
Ndo maisha yetu hivi hivi mpaka tunazeeka. Mi bado, huyu kashazeeka.
Asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi.
Babu huyo anakwambia.
Kwa Mwanza nilikuwa nafikiria hii ni nchi gani
Jampu jampu no position.
Mzima, umeona?
airport na
Babu mzima, sikia huyu unaye mnafiki huyu.